Leo mahakamani hapa kesi hii ilikuja kwa ajili ya uamuzi mdogo ya kwamba mahakama ifute kesi yenyewe au jamhuri ilete taarifa kama imeshapeleka faili katika Mahakama Kuu ya Tanzania ambako ndiko kesi hii inakostahili kusikilizwa. Lakini kabla ya uamuzi wenyewe, upande wa jamhuri ukaweka bayana kwamba tayari umeshapeleka taarifa hiyo Mahakama Kuu na hatua inayofuata sasa ni eneo la kusoma maelezo ya mashahidi.
Akiwasilisha hoja zake, wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga ameieleza mahakama kuwa wanaomba maelezo ya mashahidi yasirushwe mubashara kwa kuwa inakiuka amri iliyotolewa na Mahakama Kuu wakati wa uamuzi wa maombi ya ulinzi wa mashahidi. Amesema kurushwa mubashara kutaendelea kuwapa hofu mashahidi wao kwa kuwa awali wameshapatiwa vitisho kutoka kwa watu wa karibu na mshtakiwa, hivyo ni vyema mahakama ya Kisutu kutekeleza amri ya Mahakama Kuu ya kutokutangaza wala kuchapisha mahali popote kwa kuwa maelezo hayo yanamhusu mshtakiwa mwenyewe na si watu wengine. Akijibu hoja hizo, Tundu Lissu anajitetea mwenyewe amezipinga akibainisha kuwa ambacho jamhuri inaomba kifanyike ni kutaka kuweka utaratibu wa kesi kuendeshwa gizani. Amesema kesi hiyo ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo wanataka ifanyike gizani ili watu wasijue, na kuiomba mahakama kukataa ombi hilo, kwani hata amri ya Mahakama Kuu haikusema urushwaji wa matangazo mubashara usitishwe. Amri ya Mahakama Kuu imesema utambulisho wa mashahidi wa jamhuri, majina yao na makazi na ndugu zao hayatatolewa hadharani, badala yake wapewe majina bandia. Baada ya hoja hizo, Lissu akaiomba mahakama kuto kukubali ombi la jamhuri, huku jamhuri ikisema hoja za Lissu hazina mashiko na badala yake mahakama ya hakimu mkazi itekeleze amri ya Mahakama Kuu ya kusitisha urushwaji wa matangazo mubashara.
Baada ya hoja zote, Hakimu Franco Kiswaga akaweka bayana kwamba kesi yenyewe itarudi hapa Agosti 18 ya mwaka huu, na hii inarudi kwa ajili ya maelezo ya mashahidi. Upendo Michael, Azam News.